Alhamdulillah, summa salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wasallam, amma ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amani iwe kwenu kila mtu anayenisikiza wakati huu. Leo Mungu akijali, inshallah taala, napenda kutoa mada kidogo kuhusu Mtume Muhammad ndani ya Biblia. Kuna Wakristo wengi wanapinga, wanasema ukisoma Biblia hautaona habari kuhusu Mtume Muhammad ndani ya Biblia. Na leo napenda nitoe aya mingi sana kuhusu Mtume Muhammad. Aya napenda ya kwanza nitoe ni ya aya katika kitabu ya Ufunuo sura ya 19 aya yake 11 hadi 14. Hiyo Ufunuo inasema, kisha nikaziona mbingu zimefunika, na tazama farasi mweupe, na yeye aliyepanda aitwaye Mwaminifu na wa Kweli. Na majeshi, nimeruka 12 na 13, nimeanza 14. Na majeshi yaliyo mbinguni wakamfuata. Hiyo utabiri mwenye anatoa ni Mtume Yohana, vile wanajua Wakristo, na sisi tunaita kama Waislamu tunaita Yahya alayhi salam. Mtume Yahya anasema, kisha nimeona mbingu zimefunika. Hiyo utabiri anatoa Mtume Yohana kabla Mtume Muhammad hajazaliwa. Alikuwa anasema nimeona mtu amepanda farasi. Hiyo farasi alikuwa anaitwa katika historia sisi Waislamu tunasema Buraq. Ni farasi aliyepanda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakati Mungu alibeba yeye kwa mbinguni kuonyesha muujiza mingi na ishara kuhusu hiyo duniani vile na vile itakuwa siku ya ahera. Na mwenye alipanda aitwaye Mwaminifu na wa kweli. Katika historia ya Waislamu wanajulikana Mtume Muhammad Sadiqul Amin. Sadiq inamaanisha mkweli na mwaminifu. Nataka nitoe aya nyingine kuhusu Mtume Muhammad ndani ya Biblia. Hiyo aya inatokana kwa kitabu ya Isaya sura yake 29 aya yake 12. Kisha jua hiki abewe mtu kisha jua hiki abewe mtu asiye na maarifa. Hiyo mtu anabewa kitabu, anaambiwa soma hiyo kitabu, na yeye anasema sijui vile ya kusoma. Na ukisoma historia ya Islamu, wakati Mtume Muhammad alikuwa anasali kule mbangoni Jabal Hira, Malaika ya Jibril akakuja kule akaambia Mtume Muhammad soma. Akaleta ufunuo kutoka kwa Mungu akasema soma. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema mimi sijui vile ya kusoma na vile ya kuandika, kwa sababu hiyo wakati Waarabu walikuwa hawajui vile ya kusoma na kuandika. Walikuwa wanafanya tu kazi ya kutunga mashairi na mengine. Na hiyo wakati Jibril alileta ufunuo kwa Mungu, kutoka kwa Mungu kuletea kwa Mtume Muhammad akasema soma, na Mtume Muhammad amesema sijui vile ya kusoma. Na kuna aya nyingine kuhusu Mtume Muhammad katika kitabu ya Isaya 21 aya yake 13 inasema ufunuo juu ya Arabuni. Vile binadamu wanajulikana, kila mtu akijiita nafsi yake mtume ama akituma Mungu anabatia ufunuo, atabatia ishara kuhusu kutoka kwa Mungu, kwa sababu ile hao watu wajue kama hiyo mtu anatokana kwa Mungu. Na kila mtu anayesoma historia anajua kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amezaliwa kule Arabuni, na hakuna mtu mwingine aliyetokana kule Arabuni. Na ukiona utabiri, kila ukisoma Biblia mzima ukiona utabiri utaona utabiri wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na kuna wengine wanasema hakuna Mtume Muhammad ndani ya Biblia. Na aya inasema na majeshi yaliyo mbinguni wakamfuata. Siku ya Badri, siku ya vita ya Badri, majeshi ya malaika wakamsaidia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu Mungu alipatia amri ya kusaidia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na kuna aya mingi sana. Na kabla Yesu hajaenda mbinguni akaambia wana wa Israeli akasema, nikienda Kuna mtu atakuja aliita, lakini roho ya kweli. Hiyo mtu akikuja ataongoza nyinyi kwa njia ya kweli. Na Mwenyezi Mungu anasema katika Quran sura ya 3, hiyo sura tunaita Ali Imran, anasema inna dina inda Allahi alislam, bila shaka dini ya kweli, dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu. Hakuna andika moja inasema Ukristo ni dini. Na ukiangalia hiyo utabiri yote mzima inahusu kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na anayependa aone ukweli na asome kitabu vizuri asome hizi aya niliyotoa kuhusu utabiri wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na napenda kumaliza mada yangu kwa kusema amani iwe kwenu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na kabla sijaenda, nataka nibatie watu wanaopenda kusoma vitabu aya zingine mingi kuhusu kwa utabiri wa Mtume Muhammad. Aya ya kwanza nataka nitoe ni aya kutokana kitabu ja ni aya nyingine kutokana kitabu aya nyingine kutokana Yohana 16:7, Kumbukumbu la Torati, Kumbukumbu la Torati 18:18, Ufunuo 19:11 hadi 14, Habakuki 3:3. Mwenye anapenda kusoma hizi maaya niliyotoa asome kwa hekima, na nitafikiri inshallah Mungu ataongoza kwa njia kweli. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.